Idara ya mifugo halmashauri ya wilaya Chemba hii leo imetoa lita 33 za maziwa katika shule ya msingi Kelema Balai kwa ajili ya kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa watoto. Awali akitoa ufafanuzi katika hafla hiyo, ndugu Elisante Sindato ambaye ni kaimu afisa mifugo na uvuvi wilaya Chemba, yeye amesema.
Watoto wenye hali ya kawaida, lakini pia kwa wale watoto ambao wana mahitaji maalum. Halmashauri kupitia idara ya mifugo imeandaa lita 33 kwa ajili ya kuhamasisha unywaji wa maziwa. Kwa hivyo utatusaidia kuwapatia sasa angalau watoto wetu maziwa siku ya leo, watafurahi sana, lakini pia itawajengea morali wanaporudi nyumbani kuwaomba wazazi wao, kuhamasisha wazazi wao kwa wawape maziwa ili kuhakikisha kwamba maziwa haya yanaboresha afya zao.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Chemba ndugu Simon Chacha, naye ameeleza faida za unywaji wa maziwa kwa watoto.
Mnasikia watoto wazuri? Sasa leo tumekuja hapa shuleni kwenu kwa kazi moja. Kama ambavyo mkurugenzi wetu ameongea na afisa mifugo wa kwetu wa wilaya alivyoongea, tumekuja hapa kuja kuwagawia maziwa, lakini kuhamasisha unywaji wa maziwa. Unajua faida ya kunywa maziwa ni nini? Ukinywa maziwa asubuhi lazima utakuwa na akili. Kwa hiyo mwambie baba kwamba ili uwe na akili, uwe wa kwanza, lazima nunue na wewe unywe.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Chacha amemtaka diwani wa kata ya Paranga kuhakikisha anatenga eneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Kelema Mashariki ili kuondokana na adha ya msongamano wa wanafunzi waliopo katika shule ya msingi Kelema Balai. Kwa upande wake, afisa lishe wilaya ya Chemba naye alikuwa na haya ya kusema.
Tupo hapa kwenye kampeni ya kuhamasisha unywaji wa maziwa shule ya msingi Kelema Balai. Kwa kweli zoezi hili limeendeshwa na mkuu wa wilaya wa halmashauri ya wilaya ya Chemba kushirikiana na mkurugenzi, baada ya idara ya mifugo pamoja na lishe kushirikiana kwa pamoja kupitia mdau wetu wa uhamasishaji halmashauri ya wilaya ya Chemba, tumeweza kufanikisha zoezi la kugawa maziwa kwa watoto ambao wana mahitaji maalum, lakini pia kwa wale watoto wa awali. Tunatambua umuhimu wa maziwa na ndio maana tumekuja kuhamasisha unywaji wa maziwa. Tunafahamu kwamba maziwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia ukuaji wa akili, lakini pia hata afya ya tunasema reproductive health, lakini pia maziwa pia yanasaidia kuimarisha mifupa kwa sababu yana calcium ya kutosha. Hivyo ndio maana tumekuja kuhamasisha sana masuala ya maziwa, lakini pia kwenye kuona tunafahamu kwamba maziwa yana vitamin A. Vitamin A pia inasaidia kuona, inasaidia kuimarisha immune system, kinga ya mwili. Kwa hiyo ndio maana tumekuja leo hii kupitia kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kuja kuhamasisha watoto wetu waweze kupatiwa maziwa.
Mimi ni mwalimu wa elimu maalum na walea watoto wenye mahitaji maalum. Mimi nikiwa kama mwalimu wa kitengo hapa ambaye nawasaidia watoto wenye mahitaji maalum, naweza kuwasaidia katika swala la ufundishaji. Lakini si hivyo tu, huwa tunawasaidia katika stadi za maisha, hasa kwa wale wenye ulemavu wa akili ambao ni intellectual impairment. Kulingana na hayo yote, tuna malezi bora kama shule, lakini si hivyo tu. Shule hii ina changamoto nyingi sana, hasa kwa wale watoto wenye ulemavu. Basi changamoto hizo ni kama hizi. Watoto wenye ulemavu huwa wanahitaji vifaa, ambavyo vifaa hivyo ndivyo vinavyokamilisha tendo la ujifunzaji, ambapo tendo hilo bila vifaa haliwezi likafanyika. Basi sisi kama shule au mimi kama mwalimu wa kuwasimamia watoto hao, naomba sana serikali iweze kunisaidia vifaa hivyo ili niweze kukamilisha tendo la ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wenye ulemavu.
Kwa agizo ambalo ametupa DC wetu wa wilaya Chemba, nadhani mengine tulishaanza kuyafanyia kazi, ikiwemo swala la kutafuta eneo la shule la Kelema Mashariki. Tayari nishakaa na serikali ya kijiji baada ya kutoka ODC na wananchi kuwaeleza kwamba tupate eneo ambalo tutaanzisha ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo wananchi wamelikubali na eneo hilo tayari serikali imeshalipata, Wako kwenye utaratibu tu wa kumalizia ili tuanze ujenzi.
Unywaji wa maziwa ni miongoni mwa protini zinazowasaidia watoto katika ukuaji na kuimarisha maarifa yao wawapo darasani. Shule ya msingi Kelema ni miongoni mwa shule zenye elimu ya kitengo maalum. Kutoka katika chumba cha habari, Elia Baraka, One Step Media.